The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Mada ya leo ni nguvu za miungu. Ndiyo, tutaendelea na mstari huo. Barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika maneno bali katika nguvu. Halo, nilisoma hapo awali na ninazungumza na kuzungumza. Hebu fikiria, wizara hii inazungumza na kuzungumza na kuzungumza. Panapozungumzwa zaidi ni hapa. Kwa sababu hatupigi kelele au kusokota wala hatusemi haleluya kama hapo awali. Kwa hiyo fikiria. Na kisha nikasoma kifungu hicho na kilivutia umakini wangu. Haya, lakini wizara hii ni wizara ya maneno. Na sasa Paulo ananiambia kwamba ufalme wa Mungu haumo katika maneno bali katika nguvu. Na mimi nilihifadhi mstari huo kwa miaka mingi. Alisema, sikiliza jinsi ya kufafanua aya hii. Mpaka nikagundua. Na akili ya Kristo ndani yangu iliniambia, Jose Luis, kile kinachotokea. Jambo ni ufalme na maneno unayosema si maneno. Unasemaje? Aya hiyo inasemaje? Angalia anachosema. Haijumuishi maneno. Ndiyo, kuna watu wanaongea sana lakini hawaongelei madaraka. Na Injili ni nini? Kwa hivyo, tunapofundisha Injili sio maneno. Kwa sababu Injili si maneno. Kwa sababu neno, barua huwa. Bali Injili inatoa uzima. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoelewa mstari huo baada ya miaka mingi. Nilielewa juma hili nikitazama mstari huo. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ni watu ambao tuna nguvu kubwa sana. Kitu pekee ambacho nguvu inabidi kudhibitiwa. Kwa sababu nguvu hizo zimo ndani ya udongo. Katika mwili, katika chombo ambacho bado kiko katika hali ya ufisadi. Na nini kinatokea? Ufisadi huo unabatilisha, haukuruhusu kuona ndani yako kila kitu ulicho nacho kama Injili. Ni kupata katika njia yako. Na ndiyo sababu mabadiliko yanapaswa kusubiri kidogo. Kwa sababu nguvu. Na hatuzungumzi hapa juu ya nguvu yoyote, tunazungumza juu ya nguvu ya Mungu, nguvu ya ufalme. Sasa kwa nini hufanyi kazi zaidi? Kwa binadamu wako. Hali. Na unajua tatizo ni nini? Na ni tatizo kubwa. Kwamba usiposonga mbele, ikiwa hutakuza na kuweka maslahi yako katika nguvu za Mungu, basi mwili wa kifisadi huchukua faida na kukuathiri zaidi ikiwa hautaathiri kwa uwezo wako. Unapoona ndugu hapa anakuwa katika neema, unamuona katika udhaifu unaoendelea, ni kwa sababu hakamilishi nguvu za Mungu maishani mwake. Yuko katika hali ya kutowajibika, akitukana roho ya neema. Kuna hatari. Je, huoni kwamba wamekuweka wapi? Ni ufalme wa ajabu, lakini ni hatari sana. Kwa sababu unashughulika na nguvu za Mungu. Nenda takwimu. Ni kana kwamba wamekupa kazi katika mojawapo ya mitambo hiyo ya nishati inayosambaza nishati kwa Florida yote. Unatembeaje huko? Na unaweka mkono wako kwenye kebuli isiyofaa, tayari unajua nini kitatokea. Kwa hiyo, kisha Mungu anasema, ninyi ni miungu. Hebu na tuitazame katika Zaburi ya 82 mstari wa 6, kwa sababu hapa hata kama tumeisoma ni lazima tuendelee kuisoma. Nilisema, ninyi ni miungu.
Fikiria miungu bila nguvu. Usiniondolee mstari bado, lakini fikiria miungu isiyo na nguvu. Si ajabu unawaambia watu huko nje kusema mimi ni Mungu na huthubutu kusema. Ninawezaje kusema mimi ni Mungu ikiwa nimefilisika? Na ni kukosa imani. Kwa sababu hauchukui vema, mimi ni Mungu na nina nguvu za Mungu, na kwa imani nasema kwamba nguvu za Mungu zinaenda kukamilishwa zaidi katika maisha yangu. Ndiyo maana nakuambia kuwa huwezi kuogopa na huwezi kuishi siku nyingi kwa wakati mmoja. Na nini kitatokea katika siku mbili, katika siku tatu, katika siku nne? Kwa sababu wewe ni unaleta mzigo ambao hutakiwi kuendeleza. Unapaswa kuishi siku hadi siku. Ndipo mawazo potovu, mawazo ya nia yako ya kimwili yanataka kuyaendeleza kwako. Anakuambia hapana, hapana, hautaweza kushughulikia hili. Hii itaenda vibaya kwako. Afadhali urekebishe haya yote sasa na uondoke, kwa sababu angalia, halafu unakata tamaa na kutarajia wakati ujao ambao haujafika. Je, unajua ninazungumza nawe? Ninajua kuwa unajua ikiwa nitapitia jambo lile lile. Kuna hofu. Hofu zote katika kila kitu, katika mwili wote. Angalia, itaingia kwenye uhusiano wako wa ndoa. Na atakuambia mambo na atakuambia mambo. Kwa sababu anachotaka ni kukusumbua. Itaingia katika biashara yako, itaingia katika masomo yako, katika kazi yako, kwa sababu ndivyo ufalme wa mwili unavyofanya kazi. Unaishi katika hali ya ufisadi. Dunia hii iko kwenye ufisadi. Ndiyo maana ni lazima kuvikwa kutokufa. Na tutaivaje? Kwa uwezo wa Mungu. Na sehemu ya mabadiliko hayo inakuja katika mada hii ambayo tunayo leo. Zaburi ya 82 inasema, nilisema ninyi ni miungu. Haya ni aibu iliyoje kwa Mungu kusema ninyi ni miungu na tuacheni. Yenye maneno ya kuua. Ndiyo maana kosa la mitume halisameheki alilofanya Petro na dini gani, kwa sababu unajua ni nini, kwamba Mungu anatuita miungu na wanatupa agano la kale, Injili ya tohara ili kushughulikia yetu. Akili yako ambayo iko katika hali ya ufisadi na kisha kuweka ufisadi zaidi ndani yake. Ni kama vile ulikuwa wa moto na ukasema, nimwagie maji kwa sababu nina joto, lakini wanakurushia petroli na kiberiti pia. Maneno haya ni ya kukutia moyo, sio ya kukudharau au kukuumiza, ni ili uchukue mapatano. Ili ufanye mazoezi. Je, wanakukimbiza? Angalia. Baada ya kujifunza hili na kulikamilisha ndani yako, hakuna kitakachokusumbua. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Utaweza kushinda hali yoyote inayokuja katika maisha yako. Na hakuna haja ya kukuhurumia pia, kwa sababu una nguvu sana. Sasa tazama, tazama mstari unaendelea kusema nini? Lakini mtakufa kama wanadamu na kama wakuu wowote mtaanguka. Sasa ni mwaliko, inuka, e Mungu, uihukumu dunia, maana wewe utayarithi mataifa yote. Wazia, inuka, e Mungu, uihukumu nchi. Na angemhukumu nini? Kwa nguvu ya Injili. Ndiyo maana tunaihukumu ardhi na tunaihukumu vyema, maana tunagawanya, kuhukumu, kueleza. Pamoja na Injili ya kutokutahiriwa, pamoja na Injili ya Paulo. Si ajabu Pablo alisema kwamba hakuna mtu aliyemjali, alisema lakini Mungu ni mwadilifu na atanipa malipo ya haki siku moja, na sisi tunampa kwa sababu yeye ndiye aliyeiacha hiyo Injili, na leo tunamheshimu kama mbunifu mtaalamu aliyetuachia nguvu hiyo ya maandishi. Basi Mungu akainuka. Mungu alisimama na anaihukumu dunia. Naye anamhukumu kwa Injili ya uweza wake ambayo ni neema ya Mungu.
Neema ya ajabu, fundisho la neema, fundisho linalokufurahisha. Mara tu unapozaliwa, mara tu umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Na muhuri huo si maneno, muhuri ni wa nguvu. Umetiwa muhuri, ndiyo maana unafikiri jinsi unavyofikiri. Ndiyo maana mnakusanyika. Ndiyo maana unapambana ili neno hili lienee, maana kwa kufanya hivyo unamfurahisha mtu mwingine. Kwa hiyo tumalizie kuelewa uweza wa Mungu ni nini. Na tumalize kwenda kinyume na kile kinachokuumiza. Ni nini kuhusu utu wako? Ni nini kinakuumiza? Ni nini kisichokuruhusu kutawala? Iwe ni ugonjwa, kuwa mitazamo. Lazima utafute njia kwa faida yako mwenyewe kutawala hali hizo, kwa sababu unaweza, kwa sababu una kila kitu. Umekamilika, haukosi chochote. Hebu fikiria, ukisema sasa kwamba tunaenda kuomba, unataka kuomba? Sithubutu kuomba. Wanauliza kila mahali, je, unaomba? Nitajiombea kwa hili. Na je, wanasali katika kutaniko? Lakini ni ujinga. Huo ni msingi wa imani katika Mungu, kama Waebrania 6 wasemavyo, moja, tukiacha misingi ya mafundisho ya imani katika Mungu, kwa sababu si imani tena kwa Mungu, ni kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Watu wananikosea na kusema hapana, wanamwabudu sanamu, inawezaje kuwa? Lakini ndicho ninachokupa heri. José Luis hapana, José Luis pia anafuata hii ili kujiokoa. Nimelala huko pia, ngoja, ngoja, boti inaondoka, treni inaondoka. Hii ni kwa kila mtu. Kitu pekee ninachoelewa, ninaelewa kile ninachofundisha. Na najua nguvu ya ninachofundisha na najua miujiza inayosababisha na mtindo wa maisha. Mwangalie huyo mtoto wa Super Race, unaishi wapi? Katika mahali pa mbinguni. Zungumza nami kwa Kihispania. Kama anaitwa baba yako José Luis de Jes de Miranda, lakini basi sio mtu huyu. Vema, hapana, ninazungumza nawe katika roho. Mimi wakati huu naomba kama Paulo alivyosema. Naomba kwamba mnawasilisha miili yenu katika dhabihu iliyo hai, mtakatifu. Ibada yako ya busara ni ipi? Na sio wala msinyenyekee mila vilivyopo na vinatawala. Itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Hiyo ndiyo maana yake. Katika mfumo, kutoa mwili kama dhabihu iliyo hai ni kufunga, kuacha kutoa chakula kwa mwili na inazidi kuwa mbaya, au kumpeleka mbele na kumwombea, bali katika huduma hukua katika neema. Katika ufalme wa mbinguni sisi ndio tunao ufunguo wa ufalme huo. Hapa tunatoa mwili kama dhabihu iliyo hai. Vipi? Kukubali hali yako ya udhaifu na si kukubali, lakini kutambua kwamba tatizo ni nyama hii, na kisha pia kukubali uwezo tulionao kukabiliana nayo. Na kwa hili lazima uwe na ujasiri. Inabidi unatakiwa kukiri neno kama mtoto alivyomwambia, unafanya nini hapa baba? Wewe si mpenzi wangu, toka hapa. Huko anakabiliana. Hao ndugu wanaokuja kukulalamikia, tazama, imetosha, imetosha. Kukabiliana.
Na kuhusu kuwahurumia wengine. Na huyo hakunielewa. Mtume hanipendi. Hiki ndicho kilichotokea. Huu sio wakati wa hilo, uliyebarikiwa. Hakuna wakati wa kulalamika. Kilichopo ni wakati wa kukiri neno la nguvu. Kukiri uweza wa Mungu. Tutakuwa tumesimama. Wapo watu waliobarikiwa wanajua neno lakini hawalikiri, hawalifanyii kwa vitendo. Na kisha ni aibu kwa ufalme kwa sababu basi wanasema, tazama, hiyo haifanyi kazi. Hapana, hii inafanya kazi. Lakini huwezi kuendelea kuhalalisha mambo yako, huwezi kuyahalalisha na kuendelea kufanya yale yale. Hapana, endelea bila kujali. Unapaswa kufuata, daima kuna njia kwako. Roho daima hukupa riziki. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.